Katika mpira wa miguu kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao hufanya mpira uweze kuchezwa kiwanjani, na ukiachana na timu zote mbili, refa ni miongoni mwa mtu muhimu kweli kweli katika mpira wa miguu. Wapo waamuzi mbalimbali walioweza kujizolea umaarufu kupitia kazi yao ya uamuzi. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya refa ambaye alikuwa akiogopwa zaidi na wachezaji kutokana na ukali wake, lakini pia macho yake. Akikutazama unaona ishara tosha ya kwamba refa huyu amechukizwa. Hakika macho yake yaliweza kutisha kweli kweli. Lakini pia tunakwenda kuangaza siri ya ugonjwa ambao aliweza kupata refa huyu mpaka kuwa na muonekano huo ambao unaweza kumuona nao hapo katika skrini yako. Hivyo basi, twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Refa huyu maarufu zaidi duniani, jina lake kamili anaitwa Pierluigi Collina, ni mzaliwa wa tarehe 13 Februari ya mwaka wa 1960. Hivi sasa ana umri wa miaka 63. Alizaliwa sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Bologna pale nchini Italia, na baadhi ya mashabiki wa soka nchini Tanzania walikuwa wakimuita refa huyo ama walikuwa wakimuita muamuzi huyo macho ya paka kutokana na muonekano wa macho yake, lakini pia kipara katika kichwa chake. Collina alianza kupenda mpira akiwa bado kijana mdogo kweli kweli. Licha ya kuwa alipenda sana mpira, lakini darasani alikuwa ni kichwa haswa, kwa sababu alikuwa akifaulu mara kwa mara, akiweza kuongozea wenzake. Na kitu ambacho hawakifahamu watu wengi ni kuwa refa huyo hapo awali alianza kusakata kandanda kabla hajawa mwamuzi, na nafasi ambayo alikuwa akiicheza kiwanjani ni center back, kwa maana kwamba alikuwa ni mlinzi wa kati. Alikuwa ni miongoni mwa walinzi bora kweli kweli. Collina wakati akicheza soka alifahamu ya kuwa uwezo wake katika soka haukuwa mkubwa kihivyo. Hivyo basi aliona kabisa upande wa pili, upande wa urefa, ni miongoni mwa sekta ambayo pengine akaweza kuhudumia soka kwa upande wa pili kuliko kuwa mchezaji, kwa sababu aliona ya kwamba hatakuja kutajilika ama hatakuja kupata umaarufu mkubwa akiwa anacheza mpira, bora aende awe mwamuzi wa soka. Na mnamo mwaka wa 1977, wakati huo Collina akiwa ana umri wa miaka 17, akaamua kubadili maamuzi kuhamia upande wa urefa, kwa maana kwamba aliamua kwenda kusomea urefa. Wakati huo darasani akaendelea kupiga buku kama kawaida, na alikuwa kichwa haswa. Kwa hivyo akatoka kuwa mchezaji na kwenda kusomea urefa. Kutokana na kuweza kupenda kazi hiyo ya urefa, ripoti zinaelezea kwamba ndani ya miaka mitatu tu Collina alikuwa ni refa pendwa kweli kweli katika ligi ndogo ndogo pale nchini Italia, kwa sababu alikuwa akijitokeza kuweza kuchezesha mechi mbalimbali, hivyo akawa maarufu kweli kweli, kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu wengi waweze kumfahamu pale nchini Italia. Lakini kama ambavyo ilivyo hada kwa kipindi hiko pale nchini Italia, kijana akiweza kufikisha umri wa miaka kadhaa, basi ni lazima aende jeshi. Hivyo basi Collina akaweza kupita jeshi kidogo na baadaye akaweza kurejea katika maisha yake ya kawaida. Mnamo mwaka wa 1988 Collina alipata shavu la kuwa refa wa ligi daraja la tatu pale nchini Italia, yani Serie C2, ambapo alikuwa refa hapo, na baadaye aliweza kupandishwa katika Serie C1, Serie B, na kisha mnamo mwaka wa 1991 akaweza kupandishwa katika ligi kuu nchini Italia aweze kuchezesha Serie A, na hapo watu wengi waliweza kumfahamia hapo mkali bwana Collina, ama watu wengi humuita macho ya paka, mwamba kweli kweli, refa ambaye alikuwa hana mzaha kiwanjani. Refa huyu alikuwa na muonekano wa kipekee sana, kwa sababu mara zote Alikuwa akionekana na upara, lakini pia hakuwa na nyusi wala ndevu, na macho yake yalikuwa yana rangi ya tofauti. Waswahili husema macho ya paka, kitu ambacho kiliweza kumtofautisha na watu wengine. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kusema ya kwamba muonekano ambao alikuwa nao Collina ni muonekano wake aliweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini tambua ya kwamba refa huyu aliweza kupata ugonjwa mkubwa kweli kweli ambao unafahamika kwa jina la alopecia. Ugonjwa huu husababisha nywele kupukutika hasa kichwani, lakini kwa refa huyu Collina nywele za kichwani ziliweza kupukutika, lakini pia nyusi ziliweza kupukutika. Ukiachana tuna nyusi, hata ndevu pia ziliweza kupukutika. Hivyo basi akawa ana vinyoleo vyovyote katika mwili wake. Hapo vijana wa hovyo pengine wakaanza kufikiria, je, katika zile sehemu ambazo hazionekani nywele zilikuwepo ama hazikuwepo? Mimi sijui. Wacha tuendelee na makala yetu. Collina akiwa anaendelea na kazi yake ya ukocha, alikuwa pia akiweza kusoma katika chuo kikuu cha Bologna pale pale nchini Italia, na kufikia mnamo mwaka wa 1984 akahitimu shahada yake ya uchumi, na kufikia mwaka wa 1945 Collina alikuwa ameshaweza kuchezesha orodha ya mechi 43 pale Italia, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi. Refa gani ambaye ameweza kuchezesha mechi nyingi kweli kweli katika msimu mmoja? Hivyo basi FIFA wakaanza kumfuatilia, ndipo ambapo alipoweza kupata beji ya FIFA, kwa maana kwamba kuweza kutambulika na FIFA mnamo mwaka wa 1945. Hapo ndipo Collina ambapo aliweza kutambulika na FIFA. Na mnamo mwaka wa 1999 Collina aliweza kuchezesha fainali yake ya kwanza UEFA kati ya Manchester United dhidi ya Bayern Munich, na Collina alidai kuwa ndiyo mechi anayokumbuka zaidi katika mechi zake zote ambazo aliwahi kuchezesha akiwa kama mwamuzi wakati. Na nukuu maneno ya Collina, alisema kuwa nitaikumbuka mechi hii kwa sababu kadhaa. Kwanza, mwitikio wa mashabiki wa Manchester United walipofunga goli ilikuwa ni sauti ya kushangaza, ni kama simba angurumae. Mwisho wa kunukuu. Mnamo mwaka wa 2002 Collina alipata umaarufu duniani kote baada ya kwenda kuchezesha michuano ya fainali za kombe la dunia, na aliweza kuchezesha mechi ya fainali kati ya Brazil dhidi ya Ujerumani. Lakini kabla ya mechi hiyo, golikipa wa timu ya taifa ya Ujerumani ambaye alifahamika kwa jina la Oliver Kahn alisema kuwa Collina ni refa mzuri ila hana bahati nzuri. Alisema hayo kipa huyu kwa sababu mechi mbili za mwisho za Ujerumani ambazo aliweza kuchezesha Collina, Ujerumani aliweza kupoteza mechi zote mbili, na kweli katika fainali hiyo Ujerumani aliweza kupasuka tena mbele ya Brazil mwaka wa 2002 ambapo Brazil akaweza kunyanyua kombe la dunia. Ni kama golikipa huyo Oliver Kahn aliweza kujitabilia. Kutokana na Collina kuweza kuchezesha soka bora kweli kweli, hivyo basi uongozi wa pale nchini Italia uliamua uweze kubadilisha sheria za umri wa waamuzi kuweza kustaafu ili Collina endelee kuchezesha ligi kuu pale nchini Italia. Wakausogeza umri mpaka miaka 46. Hivyo basi Collina akawa ameweza kusababisha umri uweze kusogezwa wa marefa kuweza kustaafu kuchezesha soka. Lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 2005, Collina alipata dili la matangazo na kampuni mbalimbali, na dili hilo aliweza kusaini, ambapo dili hilo lilikuwa lina mgongano wa kimaslahi wa ligi kuu ya nchini Italia, kwa maana kwamba walikuwa na mgongano wa kimatangazo baina ya wale mabosi wa Collina na ligi kuu ya pale nchini Italia. Hivyo ikatokea mtafaruku mkubwa baina ya Collina na viongozi wa pale ligi kuu nchini Italia. Moja kwa moja Collina akaweza kuona hapa mambo yanaharibika, akaamua kujihudhuru kuwa refa, kwa maana kwamba akaweza kuandika barua na kupeleka katika chama cha marefa. Wakati huo Collina alikuwa na umri wa miaka 45, kwa hivyo akaamua kustaafu soka, ama akaamua kuweza kustaafu kuchezesha soka. Mkali bwana Collina. Na hiyo ndiyo sababu ambayo ilimfanya Collina aache kuchezesha soka. Hata hivyo alikuwa amebakisha mwaka mmoja kuendelea kuchezesha soka. Collina ameshinda tuzo za refa bora wa mwaka mara 7 katika nyakati tofauti tofauti pale nchini Italia, lakini pia alishawahi kushinda tuzo za refa bora wa dunia, bila kusahau ndio refa pekee ambaye aliweza kuombwa kubadilishana jezi na David Beckham, kwa maana kwamba David Beckham aliweza kumuomba Collina waweze kubadilishana jezi. Refa huyu alikuwa ni mtemi kweli kweli na mbabe kulingana na mazingira ambayo ameweza kukulia, kwa sababu kuna nyakati aliweza kupita jeshi. Hivyo kama kuna wachezaji walitaka kuleta vurugu, alikuwa akitumia utemi na wachezaji waliweza kumwogopa kweli kweli. Akikukata jicho na umeweza kufanya madhambi, unajua naam, hapa nimefanya madhambi, hata hajakupa kadi, lakini unaona kabisa ishara ya kwamba refa ameweza kukasirika, ameniacha tu. Huyo ndio mwamba Collina, miongoni mwa marefa bora kuwahi kutokea duniani. Mimi namhusudu sana refa huyo. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Unamkumbuka refa huyo katika mechi gani? Andika hapo katika sehemu ya comment. Na mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.